Anachukua vitu.
Dada amekuwa na tabia za wizi, kutoa vitu ndani kama mchele, nyama, na dada anadai alikuwa anapeleka kwa rafiki yake.
Sio mimi nimekwambia.
Ushahidi ulionekana kwenye kamera, hivyo pesa ya mshahara wa siku alizofanyia kazi bosi alilipwa kama fidia ya kuibia vitu vyake ndani.
Ndio maana nikamuuliza, nimekuuliza mimi hapa. Wewe una pacha? Una pacha wako?
Akasema ana pacha tena akataja hilo jina la Fatma.
Nimekuuliza Fatma Ulimwengu. Kwa hiyo yani,
Na namba ni hiyo hiyo alotupa, namba yake.
Hiyo hiyo
Kwa hiyo amekuja na jina la Fatma mwanzoni, leo amekuja na Hilda.
Hilda, eh,
kwa hiyo kabadilisha jina.
Lakini namba hajabadilisha.
eh.
Kwa nini unatudanganya?
Jina ni hilo hilo.
Jina ni hilo hilo.
Yaani
Kwa nini wewe, kwa nini umesema ulikuja hapa kwenye interview ukasema hujawahi
Kwa unatudanganya? Hujawahi kufanya kazi na sisi.
nimefanya
kufanya kazi na sisi?
madam, nisamehe, nilijua hutanipokea.
Ulijua sintakupokea eh? Kwa sababu gani?
Kwa hiyo ndio maana unatudanganya.
Kwa sababu gani ulijua sintakupokea?
Kwa sababu kwa yule mama niliharibu.
Kwa yule mama uliharibu eh? Kwa hiyo wewe unavyokuja hapa unataka kutuharibia hichi kituo.
Hapana madam, nimeshajifunza.
Umeshajifunza, umejifunza nini? Jana wakati nakusalimia pale unaniambia unanijua. Mimi nashangaa huyu mtu ananiambia unanijua wakati namjua amekuja hapa tumempeleka Arusha, akarudi hapa tukampeleka hapa Tegeta na sifa za Tegeta hazikuwa nzuri, ndio hizo hapo. Yeye mwenyewe sasa hivi ndio anazikiri baada ya kuwa tumepata ushahidi kwenye nani zetu.
Na ndio maana nimeelewa kwamba the time I was asking her questions, she had the attitude like, why are you asking me a lot? Yani kulikuwa kuna ile attitude kwamba mbona kama mnaniuliza maswali mengi. Yani kuna kile ki attitude mtu anakuwa nacho, unasema ama ni personal behavior, yani very short. Umewahi kufanya kazi na sisi? Hapana. Una uhakika? Ndio. Hapo hujawahi kuja, nimekuja kwa ajili ya interview lini? Mwaka jana. Lakini unajua tu kwamba hapa there is something ambacho akikaa hapa tutakigundua. And here she is.
Amebadilisha kwa hiyo barua amebadilisha.
Yani sasa hivi alikuwa anaitwa Hilda.
Yaani ameleta na tuambie kabadilisha kwa hiyo barua yake ya utambulisho kaibadilisha.
Yes.
Kaibadilisha hadi jina, yani kila kitu.
Yani majina yake,
Namba tu ndo kashindwa.
ina maana huyu kaenda hadi kupata kitambulisho cha mpiga kura kwa jina jipya. Hilda J Ntayankuze sijui.
Na kile cha kwanza alichokuja kuombea kazi kwetu kilikuwa ni kipi?
Mwanzoni sikuwa na kitambulisho.
Ah, kwa hiyo mwanzoni alikuja na barua, hakuwa na kitambulisho, huku kabadilisha tena.
Yes.
Alikuja na
Mwanzoni alikuja na barua,
Eh,
barua ya utambulisho.
huku kaja na kitambulisho sasa.
kaja na kitambulisho cha mpiga kura, kaja na barua ya utambulisho, vyote vinasoma majina ni Hilda Juma Ntayakunze.
Sasa hivi lakini majina tofauti kabadilisha.
Alafu kule kwa nyuma ilikuwa ni Fatuma Ulimwengu
Ndio maana nilivyomuuliza hapa, wewe una pacha wako? Maana mimi huwezi kunidanganya, kitu ambacho huwezi kubadilisha ni sura yako.
Na akasema ana pacha. Amejibu vizuri.
Akasemaje? Ana dada
Ana dada,
na dada yake.
na anaitwa, maana nimemuuliza makusudi.
lakini body language yake ilikuwa iko opposite na anachokisema.
Mimi nilipomwona nilikwambia, nilipomwona jinsi nilikwambia.
She was tempering.
Yeah, alivyoanza kutaja Fatuma, lakini nina dada. Akaulizwa dada anaitwa nani, akaanza kubabaika. Hivi kweli dada yako unaanza kufikiria jina la dada? Alafu akataja Fatuma ambalo ndio jina alilokuja nalo hapa mwanzoni. No, why unatufanyia hivyo dada?
Na kule anajua kabisa akuondoka vizuri kwa yule mama wa watu maskini.
Si ndio hapa anasema, si amejibu mwenyewe. Kule alituharibia, alienda akaanza kuiba, akaanza kugawa vitu vya bosi. Dada mtu mzima kama wewe, kwani unafanya hivyo?
Nisamehe madam, nimeshajifunza.
Umejifunza nini ndugu yangu? Umejifunza nini na hapa umekuja hapa kutudanganya? Yaani ulivyokuja hapa umejifunza nini? Kwa sababu wewe ungekuwa umejifunza, ungesema ukweli, ungepiga simu hapa useme unakuja kutuona, then utuambie kwamba jamani naombeni mnisamee kule kwa bosi nilikotoka niliharibu, nimewaharibia, naombeni mnisamee.
Ungesema ukweli. Ah, jana angekuja kuomba kuongea na sisi. Jamani, nimebadilika, naomba nafasi.
Lakini wewe unakuja hapa, yani unakuja hapa kininja, yani umekuja hapa umejipanga kutufanya sisi ni mabozo.
Na mimi nimekupa chance makusudi kukuuliza hapa. Wewe hujawahi kufanya kazi na sisi? Kasemaje? Kwa hiyo unataka kunidanganya nini?
Huwezi kusema umejifunza wakati umekuja kininja. Yaani umekuja hapa na kitambulisho na jina tofauti, kasoro sura yako ni ile ile. Kila tukikuangalia tunaona huyu mtu mbona tuishafanya naye kazi? Na hapa unaulizwa sasa hivi tu bado mkavu. Yaani unajua mpaka mtu anakuuliza mara mbili mbili. Ulitakiwa tu ujue kwamba tayari kuna kitu hakiko sawa.
Kuna shida.
Yaani mpaka sisi tuende kwenye system yetu, tuende tukachukue huko taarifa, ndio yani tuna ushahidi ndio unatukubalia.
Tutafute rekodi zetu wewe.
Alafu unatuambia umejifunza kweli? Hapo umejifunza nini ndugu yangu? Umejifunza nini?
Nimejifunza madam.
Sasa kwa nini kwa yule mama ukaiba? Maana ukurudi hapa kwanza.
Kwa nini ulienda ukadokoa dokoa vitu vyake ukawa unagawa vitu, si ndio nani?
Akitoka alikuwa anachukua mchele, sijui maharage, sijui sukari,
Ulikuwa unapeleka wapi? Vitu vya nyumbani kwake ulikuwa unapeleka wapi?
Sasa unajua mtu akishakukuta tu hata kama umefanya mara moja, hasemi ni mara moja.
E, sawa, hiyo mara moja ulipeleka wapi?
tatizo sio mara moja mbili.
Kuna mama aliomba nikampatia. Yaani kuna mama alikuwa akijaga kuchukua, alikuwa akijaga kuomba.
Si ndio hivyo wadada wa kazi wengine wapumbavu sana nawaambiaga wanunue kwa hela zao.
Mama alikuwa hayupo.
Wewe si unajifanya ulikuwa unamsaidia huyo mama. E, kuna mama ana shida alikuwa anakuja. Kwa nini wewe kuchukua mshahara wako ukanunua kwa hela zako ukagawa kama wewe una huruma kweli? Huo ni wizi na tunawaandikia kabisa hadi kwenye mikataba. Unapogawa vitu vya bosi bila ridhaa ya bosi ni wizi kama wizi mwingine. Huwezi kusema tu oh, alinikuta mara moja, alafu huyo ni mama tu alikuwa anakuja. Kwa nini ukuchukua mshahara wako ukanunua?
Nani atakuamini ulikuwa uuzi? Nani atakuamini?
Eh?
Nimeshajifunza, naombeni mnisamehe. Nimetoa address ya dada yangu nayekaa naye nyumbani Bunju. Kwa hiyo chochote kile, nyumba ni ya kwake hajapanga. Chochote kile kikitokea pale ni nyumbani.
Mhm.
Baada ya kumkamata.
Kama unajua nyumba inadanganya.
Nacheka kama mazuri.
Yaani baada ya kukukamata ndio unaanza kutuambia hizo habari. Wakati umekuja hapa kutudanganya.
Ah, asema umekuja mkavu.
Sijawahi kuona hii nayo ni
Wenzio wakikoseaga huwa wanarudi taratibu tu kwamba kipindi kile niliharibu kwa bosi fulani, lakini nimejifunza ABC.
Na mimi nimempa opportunity vizuri, maksudi nimempa opportunity ya kuuliza maswali.
Then tunakaa mezani tunamfikiria upya, tuone ni kweli kabadilika, hayo mabadiliko. Tunakaa naye hapa tumpime, tumuone kweli ana hayo mabadiliko, then tutamweka sehemu tu ambayo tunajua kama tunamput for a test, tuone. Lakini wewe kwa sababu unajua namna ambavyo umeharibu, ulijipanga, yani wewe umejipanga vizuri, yani wewe kama ni jambazi, wewe jambazi kuu.
huyu anajifanya mjanja. Huyu jambazi kweli. Yaani huyu ni mjanja. Umekuja hapa unajifanya wewe mjanja, lakini mambo haya nawaambiaga hayapeleki mbali.
Yaani hapa ulitakiwa uje na majina yako yale yale, uje hivyo hivyo useme ukweli, uombe.
Useme tu ukweli utubu, ndio mtu atakusamehe, lakini ulivyokuja kininja
Sio kubadilisha majina, alafu unaulizwa, yaani umeulizwa zaidi ya mara 5 tangu uje hapa kote unakataa. Na mimi nakuuliza hapa, mpaka nimekuuliza wewe una twin.
Hayo ni majina yangu ndiyo ya ukweli. Ukiangalia vile vyeti vyangu nini karatasi zangu za zamani, utakuta makaratasi ya nyuma yameandikwa jina la Fatuma, alafu ya juu yameandikwa Hilda. Niliulizwa kwa sababu gani?
Wewe ulisema dada yako anaitwa nani hapa nilivyokuuliza? Dada yako ulisema anaitwa nani nilivyokuuliza hapa? Nilivyokuuliza wewe una pacha, ukaniambia na dada.
na dada.
Uliniambia anaitwa nani? Labda anayeongea sio wewe, mko wawili huko ndani.
Jamani, tabia za uongo, za wizi haziwezi kuwapeleka popote. Kila siku nawafundisha hicho kitu.
Sawa madam, naomba unisaidie, naomba unipe chance nyingine, mimi haitatokea tena. Unatusaidiaga sana, basi tu shetani naomba nisaidie.
Nawasaidia sana, mnaenda huko mnanipakapaka matope mavi, nyie ndio mnakuwaga wa kwanza hata kuongea upumbavu.
Unajua yule mama mpaka leo hajarudi.
Madam
Nawasaidia. Yule mama yako hajarudi. Yule mama kwa sababu gani?
Hajarudi mpaka leo kuchukua taarifa.
Kwa ajili ya upumbavu ulioenda kuufanya. Yeye akikaa kule anaona Joyce na wale wasichana wake wote ni matapeli. Ndio mnachoenda kufanya kule. Tunakaa hapa tunawafundisha, tunawaelekeza, mnaenda kule mnaenda kufanya tabia zenu za kishetani, mnatuharibia mradi. Unakuja hapa unasema unatusaidia sana. Ungejua tunasaidia, msingeenda kukaa vizuri na familia za watu. Wewe unafikiri utabarikiwa kwa tabia kama hizo? Huwezi kufanikiwa, mtu mzima hapa unadhalilika sasa. Tabia mbaya haziwezi kukupeleka popote zaidi ya kukuexpose na kukudhalilisha. Kiko wapi sasa? Si hapa umejidhalilisha tu. Mimi nawaambia tabia za uongo, udokozi haziwezi kukupeleka popote zaidi ya kukudhalilisha. Na ushahidi ndio huu hapa. Umekuja hapa umejifanya mjanja mjanja, umekuja umejipanga panga hapa, kiko wapi? Huwezi kuficha, yani kuna mavitu hayafichiki. Mauongo yana, yani hapo tu mbele ufiki popote. Acheni hayo matabia. Kwa hiyo hata kusaidika sijui unasaidikaje, kwa sababu sisi hapa tunapenda kusaidia mtu anayetubu. Ye mwenyewe anakuja anasema jamani, naombeni mnipe chance ya pili, kweli niliharibu pale. We hapa hujaja kwa staili hiyo. Wewe umekuja hapa kutudanganya.
Wewe unaomba msamaha kwa sababu umekamatwa.
Anaomba msamaha kwa sababu kakamatwa. Bado alikuja hapa kijambazi tu.
Ungekuja umeomba msamaha moja kwa moja ni kitu tofauti.
Hiyo ni tofauti kabisa. Mtu ambaye anapiga simu hata anakuja anasema jamani, naombeni nilikosea, nisameheni. Wewe umekuja kutudanganya, majina umebadilisha. Unakodoa macho unasema mimi sijawahi kufanya kazi na nyie. Alafu unasema unaomba msamaha. Msamaha gani? Haya, hamna cha msamaha jamani. Aende zake huko.